I want to share maybe 3 or 4 benefits of prayer and fasting. Ni faida gani? Neno la Mungu haliwezi kutuambia tufanye kitu ambacho hakina faida. Siku ya Friday niliongea na nikasema lazima tuelewe kwanza nguvu ya chakula. Philippians 3:19 inatuambia kwamba kuna watu wamefanya tumbo yao kama kuwa Mungu. Yani their destiny is destruction. Their God is their stomach. And their glory is their shame. Their mind is on earthly things. That means carnal appetites zikiingia ndani ya maisha ya mtu zinaweza kumzuilia mahali pakubwa hata kumwabudu Mungu vile unavyopaswa. Tumbo yako inaweza kuwa Mungu. Watu wengi wa dunia ukisikia wanasema wanafanyianga nini kazi? Ni nini wanafanyianga kazi? Tumbo. Tumbo is a driving force. Chakula is a driving force. Hebrews chapter 12 and verse 16. Tuliona ya kwamba Esau aliuza urithi wake kwa sababu ya supu ya dengu. See that no one is sexually immoral or godless like Esau. Imagine sexual immorality inaletwa pamoja na godless, na hii godless ya Esau ni kwa sababu ya kukosa kutiisha mwili wake, aachane na chakula, asiuze urithi wake. Who for a single meal sold his inheritance rights as the oldest son. The Bible continues to say, afterward, as you know, when he wanted to inherit this blessing, he was rejected. He could bring about no change of mind, though he sought the blessing with tears. Esau alikula urithi wake. You can eat until you eat your own destiny. Praise the name of the living God. Yaani umekula mpaka ile kitu unaekelea kwa meza ni hatima yako. Season kama hii watu wote wanafunga dunia mzima. Ha? Na wewe unaendelea tu kukula kama kawaida. Unaweza kula hatima yako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Titus chapter 1 and verse 12. Wakati Paul alikuwa anaongea juu ya watu wa Krete, alisema even their own prophets have said Cretans are always liars. They are evil brutes and they are lazy gluttons. Praise the name of the living God. Hawa ni watu waovu na pia ni watu warafi na wavivu. Kumaanisha watu wanaweza kuitanishwa na roho ya urafi. Jamii inaweza kuitanishwa na roho ya urafi. Kanisa inaweza kuitanishwa na roho ya urafi. Wapendwa, one of our core values in this ministry is prayer. We value prayer. If you are a member of this mandate, you must value prayer. You must value holy living. Praise the name of the living God, that God may answer our prayer. We desire to make the culture of prayer to be not only our culture, but the culture of our communities, the culture of our nation will be the culture of prayer. And when people start praying and they see the power of God at work, I want to tell you, they will continue to seek the face of God and they will continue to see the mighty works of God. Praise the name of the living God. Swali ni kwamba, are you in control of your stomach? Wakati kama huu tunasema tutafunga, are you in charge? Ya kwamba unaweza kuambia tumbo yako sasa, men shall not live on bread alone. Matthew chapter 4 verse 4. Praise the name of the living God. Mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Useme ya kwamba Jesus answered, it is written, man does not live on bread alone. Praise the name of the living God, but on every word that comes from the mouth of God. Nikasema ya kwamba mwanadamu ndiye kiumbe peke yake aliumbwa na Mungu akiwa na uwezo wa kuoperate in the physical na anaweza kuoperate in the spirit. Yaani in the physical unaweza kulima, unaweza kufanya kazi na mikono yako, unaweza kutumia mwili wako kufanya kazi. Lakini pia Mungu amekupatia the benefit of operating in the spirit. That means you can transact business in the spirit. I said our relationship with God is not transactional. But our relationship with God allows us to transact in the spirit and cause things to happen to our advantage. Praise the name of the living God. Na tukasema Hebrews chapter 11 and verse 3, it's a pure spiritual transaction.
Mahali ambapo Mungu aliamuru na dunia ikaumbika. By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. This was a spiritual transaction that created the universe. Na Yesu akasema hata nyinyi mkiwa na imani mutanenea milima na milima itaondoka. Kama hiyo tumeona hapa. Praise the name of the living God. I commission you to speak to your mountains. In the next 21 days, I release the grace to transact in the spirit, in the mighty name of Jesus, so that there will be a shift in your life and a new trajectory in the year 2025. Nilisema ya kwamba kuomba na kufunga sio dini, sio kawaida, ni ufunuo. Bwana asifiwe sana. Hiyo testimony is a transaction in the spirit. Ya kwamba kuna evidence ya mambo inaonekana kwa mwili wako, lakini unaingia katika maombi, unaingia in the spirit, una transact, ile hali yako inabadilika. Praise the name of the living God. Hey, may that be your portion. The grace, the revelation, the power to do business, to transact in the spirit is our portion through the finished work of the cross. Hawakuwa na hiyo nafasi in the Old Testament, lakini sisi kwa sababu ya kuja kwa Yesu akasema mamlaka yote juu mbinguni hapa duniani nimepatiwa na nyinyi nawapa. Kanyanga nje, kanyanga nyoka. Praise the name of the living God. Na hazitawadhuru. Yesu akamwambia Petero, shetani nimeona amepanga kupepete kama ngano, but I have cancelled that transaction. Haitafanyika vile ambavyo amepanga. Tunapoingia katika maombi mwezi huu, we cancel all the demonic transactions ambazo zimekuwa affected, ziachilie mishale ya magonjwa, ziashirie shida katika maisha yetu na jamii zetu na katika huduma hii na katika mji huu na katika taifa hili. We have the ability to transact in the spirit. Praise the name of the living God. Yesu akawaambia wanafunzi, muliporara ndiyo magugu yalipopandwa. Yalipandwa wapi? In the spirit. We are going up to the high places. Na kila pando ambalo sio Baba amelipanda lazima ling'olewe na mizizi. Hey! Kila pando ambalo sio Baba amelipanda, mapando yote ya uovu tutayang'oa, tutayaharibu. Mwaka wa 2025, we shall prepare a highway to our destiny in the name of Jesus. Yes. Kori bashanda baganda basata maganda reka maganda bashanda. Wapendwa, kama tungejua kile ambacho tumepatiwa kupitia kazi ya msalaba, ya kwamba makuhani wa ufalme wa giza wanarikruti mpaka watoto. Unasikia watoto wadogo wameingia uabudu wa shetani, wanakosa jali, wanakosa uharibifu kwa sababu wameelewa ya kwamba mwanadamu ako na uwezo wa kuoperate in the physical and in the spirit. Praise the name of the living God. So one of the benefits of prayer and fasting is that prayer and fasting enhances our priesthood ministry of prayer. Praise the name of the living God. Prayer and fasting enhances or empowers our priesthood ministry of prayer. Remember, it is your priesthood ministry that gives you dominion. I have taught this about we are priests and we are kings, and our kingship is empowered by our priesthood. Praise the name of the living God. Hallelujah. The system that empowers altar is a system of priesthood. Praise the name of the living God. And for you to have dominion, you must empower that system through prayer, the system of an altar that can give you dominion, that can help you to conquer. Praise the name of the living God. Every other speaking of every other altar. Don't be naive. Don't be ignorant. There are altars of Balaam.
That would like to weaken your business, weaken your marriage, weaken our mandate. Praise the name of the living God. But once we engage in the priesthood ministry of prayer, of which even our Lord Jesus, the Bible says in Hebrews chapter 7 and verse 25, the Bible says even Jesus today is still engaged in that priesthood ministry of prayer. The Bible says, therefore, he is able to save completely those who come to God through him, because he always lives to intercede for them. Look at that statement. The first statement says he is able to save completely. How? Because he lives to intercede for them. That means there are times somebody is born again, but it's like that salvation. Give us the same scripture in King James. That salvation is not effectual. It's not having any impact. Wherefore he is also able to save them to the uttermost that come to unto God by him, seeing he ever liveth to make intercession for them. So that means your intercession is the one that continues to perfect the good work that God has begun in your life. Kuna kazi njema Mungu ameanza ndani ya maisha yangu, ndani ya jamii, ndani ya huduma. Lakini napoendelea na huduma ya uombezi, ambayo ndiyo huduma hutia madhabahu nguvu, na madhabahu yakitiwa nguvu ndiyo yanasaidia mtu kumiliki na kutawala. So wakati huu tunaingia hizi siku 21, ni wakati wa kutia madhabahu yetu nguvu. Praise the name of the living God. Iwe ni madhabahu yetu ya mioyo yetu ya kibinafsi, iwe ni ya our family altars. I pray that there are people who will be gathering around their family altar to pray. Praise the name of the living God. Iwe ni wale wameinua madhabahu ya biashara. I pray that there will be a season. And by the way, our 3 weeks of prayer, the first week tutaanza na kujiombea sisi wenyewe. Kuna watu walikuwa wanauliza hizi brochure za maombi za kuombea nchi, kwa nini hatujapatiwa? Wiki ya mwisho ndio tutaconcentrate sana na the nation. Sio kwamba ati wiki hizi zingine hatutakuwa tunaomba, but we want to focus first with ourselves. I always say you are the greatest asset in the kingdom. God is looking for a man. So you must first of all give yourselves unto God so that God can use you even to be a deliverer in other areas. It first begins with me. Praise the name of the living God. So prayer and intercession through fasting empowers your priesthood ministry, which empowers the altar, and the altar gives you the dominion. Praise the name of the living God. That is why even when we tell people to come to the church, it should not be just a formality. It's because when they come here, this is a corporate altar. Remember what Joram said? He was praying, but he still came to the corporate altar to tell God, from this altar, from this pool, let me receive my deliverance. Praise the name of the living God. Unaweza kuwa umedhoofishwa, unaweza kuwa umefanywa mawindo huko nje, lakini in the corporate altar, praise the name of the living God, kuna neema ambayo Mungu huwa anaachilia wakati tuko pamoja. The Bible says one can chase 1,000, but two can chase 10,000. When brethren are in unity, God commands a blessing. Praise the name of the living God. Nyumba ya Mungu tunapokuja pamoja kuomba, there are graces ambazo ziko available katika maisha ya watu wengine, na mnapoomba pamoja unakuta hizo graces zina circulate na unakuwa edified kwa kile ambacho wewe mwenyewe hauna peke yako. Yeah? Praise the name of the living God. Hallelujah. So unakuta ya kwamba there are graces that are supplied within the corporate altar. And those graces, you may not have them as an individual. But when we start praying here, you may find that there are graces that you require. Praise the name of the living God. And they are activated in the corporate altar. So wapendwa, maombi haya tunaingia yatatia nguvu madhabahu yetu ya binafsi, madhabahu yetu ya family, ya business, na pia madhabahu yetu ya mwito wetu ambao Mungu ametuita nao kibinafsi na kwa pamoja. So usikubali madhabahu yako yadhoofike mwaka wa 2025. Kubali madhabahu yako yatiwe nguvu. Because when we are fasting, we are able to pray more. Praise the name of the living God. Number two benefit of fasting is that fasting releases spiritual power.
There is a release of spiritual power. Wakati Roho wa Mungu alikuja juu ya Yesu Kristo, bado alimuongoza kwenda jangwani ili aweze kugenerate spiritual power. Na kutoka hapo ndio tunaona Yesu anaanza kufanya mambo makubwa. He is our pattern ya kwamba tunahitaji kutafuta nguvu zitakazoweza kutusaidia. Matthew 17:21, King James Version, Yesu akasema aina hii haienendi ila kwa maombi na kufunga. Howbeit this kind goeth not only but by prayer and fasting. That means kuna challenges you may not be able to handle them because you don't have enough power to handle them. But when you get into prayer and fasting, you generate more spiritual power. That is why Isaiah 58 verse 6 inasema, when we are fasting, we can break yokes, we can break limitations, we can break barriers. Verse 6, the Bible says, is this not, verse 6, is this not the kind of fasting I have chosen, to loose the chains of injustice and untie the cords of the yoke and to set the oppressed free and break every yoke? Huwa anasema huwezi enda biashara Dubai ama China ukuje na mboga na carrot. Ukienda kule unakuja na vitu vya dhamana, kwa sababu pia umelipa nauli, umelala kwa hoteli. Naye kufunga ni gharama. Hatuwezi kufunga na tushughulike tu na mambo ya kawaida. Tunapofunga tunashughulikia mipaka ambayo tumewekewa, vizuizi ambazo zimewekwa, nira ambazo zimefungwa, mambo mazito yaliyotulemea, because prayer and fasting generate the power that is required for the same. Praise the name of the living God. That is why the psalmist says in Psalms 105 and verse 4 that when we are seeking the Lord, we seek him. Praise the name of the living God. Look to the Lord and his face and his strength. Seek his face always. Praise the name of the living God. This is also repeated in 1 Chronicles 16 and verse 11. 1 Chronicles 16 and verse 11. The Bible says, when you look to the Lord and his strength, seek his face always. Can you give us in another version, King James? When we are seeking God, we are also seeking his strength. Seek the Lord and his strength. Seek his face evermore. That means when we are seeking God, we can also seek his strength. We can also seek his power. Paul says in Colossians 1:29 that when he is laboring and working, he can feel the power of God at work in his life. To this end I labor, struggling with all his energy, which so powerfully works in me. King James Version, with all his energy, NIV, whereunto I also labor, striving according to his working, which worketh in me mightily. Yani Paulo anasema, mimi hata kama ninafanya kazi sifanyi peke yangu, kuna nguvu zinanisaidia. Wapendwa, wakati kuna nguvu zinakusaidia, ndio unaonanga kuna watu wanafanya mambo na wepesi because they are not alone. Waliangalia Nehemia alipojenga ukuta, wakasema huyu ni Mungu amemsaidia, huyu kuna kitu alikuwa nacho, ndiposa hakuna upinzani ungesimama. Natangaza mwaka huu hakuna upinzani utasimama mbele zetu, hatutaweza kuzuiliwa, mipaka lazima iondoke. Natangaza neema ya kuingia viwango vya juu katika jina la Yesu. So fasting generates spiritual power. Praise the name of the living God. Number 3, benefit of fasting is increased self-control. Yaani unakuwa na uwezo wa kutiisha mwili wako. So you increase in self-control. You increase in spiritual growth. You have deeper connection with God. I enjoy fasting because during times of fasting, I have deeper connection. Why do I have deeper connection? Because Galatians chapter 5 and verse 16 inaniambia mwili unapingana na roho na roho anapingana na mwili. So I say, live by the Spirit and you not gratify the desires of the sinful nature. For the sinful nature desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the sinful nature. They are in conflict with each other, so that you do not do what you want to do. But if you are led by the Spirit, you are not under the law.
The acts of the sinful nature are obvious. Sexual immorality. These are the things that we are saying. You have increased self-control through fasting against sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, witchcraft, hatred. Kuna mambo kama haya watu wanampenda Mungu lakini yako katika maisha yao. Lakini katika kufunga Mungu anatusaidia hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissension, factions na mambo kama hayo ambayo ni ya mwili, envy, drunkenness, orgies and the like. Mambo kama hayo. Tunapofunga we have increased self control. Praise the name of the living God. And that is why the Bible says in Romans 12, from verse 1, that we need to offer our bodies as a living sacrifice. Praise the name of the living God. Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. And then what will happen? Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you'll be able to test and approve what God will is, his good, pleasing, and perfect will. So during times of fasting, you get clarity of God's will for your life. There is divine alignment in your life. Wapendwa, kufunga haibadilishi Mungu, inakubadilisha wewe. Kufunga already Mungu ameamua vile anakutumia, lakini fasting inanipatia alignment katika mapenzi ya Mungu, katika makusudi ya Mungu. Fasting inanisaidia ninakuwa na deeper connection na Mungu katika maisha yangu, na nikiwa na deeper connection ninatiisha tamaa zote za mwili wangu na ninaweza sasa kumtumikia Mungu katika ushindi. May that be your portion in this season of prayer and fasting in the mighty name of Jesus. May you experience a deeper connection in the mighty name of Jesus. And when you have a deeper connection with God, you are able to release your faith in the mighty name of Jesus. You connect with the supernatural and you see the hand of God and the power of God at work in your life. Bwana asifiwe sana. There are so many benefits of prayer and fasting. Lakini kwa sababu today we are launching into prayer, we decided we are not going to finish this sermon, our service, just by speaking about prayer. We are going to pray together in the mighty name of Jesus. There is power in corporate prayer. Tungetaka kuachilia hiyo neema kwa pamoja katika jina la Yesu. Wapendwa, kama vile tumetolewa ushuhuda hapa, ni nini imekusumbua? Ni nini na hiyo inakutesa? Ni ripoti gani ambayo umepatiwa? Bwana apewe sifa. Haleluya. Na inaonekana kama ni ngumu. Nataka nikuambia kwamba tunapojipatiana kwa maombi, kuna mambo makubwa Mungu atafanya. And I want to tell you, by the end of these 21 days, we are going to take the testimonies. Na utaona, praise the name of the living. Tutachukua testimonies. By the end of these 21 days, utaona milango Mungu atakuwa amefungua. Utaona ushindi Mungu atapatiana. Utaona graces zitawachiliwa kwa utukufu wa jina la Bwana. May that be your portion. May you be a partaker. Rise up on your feet now as we invite Reverend Naomi to come and lead us in this session of prayer. In the mighty name of Jesus, Rekabaganda, we are a praying church. Prayer is one of our core values. We value prayer in the name of Jesus because we have seen the power of God through prayer. Are you decided as a person that you are going to fast? How do I fast? Huh? You can decide. Are you going to do partial? Maybe taking one meal in a day. Are you going to do normal? Maybe taking only liquids. Praise the name of the living God. Are you going to begin with 3 days of dry fasting? We allow people to decide what kind of fast they are going to take. We don't dictate because we are at different levels of growth and we carry different graces. Kuna watu na pia challenges zetu hazitoshani. Kuna mtu anasikia ni kama hata ingekuwa, wengine hata wameanza kufunga tayari because anajua kile anapigana nacho na pia anajua kile anahitaji kutoka kwa Mungu. Because wakati we engage our priesthood ministry of prayer, wengine tumeingia na maagano na Mungu. Na hii sio maagano ya kila mtu, ni maagano yako binafsi ya kukusaidia kutimiza kile ambacho Mungu amekuitia. Baba, ninakushukuru kwa kanisa lako.
Kanisa la Kingdom Seekers Fellowship hapa Nakuru, kanisa la Church Without Walls, kanisa la Mlimani Bwana, even the body of Christ in Kenya. As we begin our prayer and fasting tomorrow, I commission all the believers who are dedicated to this cause, my Father, and as they set their goals, my God, for the year 2025, as they bring their cry before you, Father, may they be heard on high. And so, Lord, I consecrate this gathering that is here in person worship. I consecrate the gathering in the Church Without Walls, and I dedicate them to you, my Father, that you may hearken to our prayer in the mighty name of Jesus. And today, I commission the 21 days of prayer and fasting. Release now the graces required in the mighty name of Jesus. Wakati Danieli alianza kuomba na kufunga siku 21, malaika alitumwa hata kabla siku 21 hazijakwisha. Baba, tuma malaika wako, tuma majibu ya watu wako, tuma ushindi wa watu wako. Hey, shariba rekabaganda mazia. Inua mikono yako, anza kujiachilia, mwambie Bwana, I consecrate myself to you, Lord, during these 21 days of prayer and fasting. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, hata mtumishi wa Mungu anapokuja kutuongoza. Consecrate yourself, consecrate your life. Mwambie, oh God, shataramaganda, I'm taking this seriously. This to some of you is an appointment with destiny. Oh my God, it is an appointment with destiny because destinies are going to be changed. Rekabaganda, Mungu ataachilia nguvu na mambo mazito yataondoka. Rekabaganda rima shanda baganda. Rekabaganda rima zeria ribaganda. Pray for yourself. Shatarabaganda rima zeria.